Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum muqinuna bil ijaba, na ninyi muna yaqini ya kujibiwa. Usimuombe kwa kutegesha tegesha, ni 50-50. Muombe Mwenyezi Mungu na wewe una yaqini ya kujibiwa. Na hii yaitwa husnu dhanni billah, kuwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wamelisisitiza sana hili la kuwa na husnu dhanni billah. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mja muovu kama Iblis? Hakuna. Kila mtu akiulizwa nani ndio kiumbe kiovu zaidi atasema Iblis. Lakini Iblis alipomuomba Mwenyezi Mungu, qala anzirni ila yaumi yubathun. Ashamaasi Mwenyezi Mungu, ameambiwa msujudie Adam, akasema ana khairun minhu, mimi bora simsujudii. Akafukuzwa, lakini akaomba dua, akamuomba Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yubathun, nibakishe, nibaki mpaka siku ya Kiyama. Pale pale tu aya inayofuatia Mwenyezi Mungu akamjibu, qala innaka minal mundharin, umebakishwa, umepata dua yako. Sasa Iblis laanatullahi alayhi amejibiwa ombi lake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi? Kwa hivyo ukimwomba Mwenyezi Mungu kuwa na yaqini ya kujibiwa. Asema katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania, na mimi niko naye pale atakaponiomba. Ina maana ni ukimwomba Mwenyezi Mungu na ukawa na dhana ya Mwenyezi Mungu kuwa atanijibu, ndivyo alivyo